Naam, fanya mambo haya matano mwanamke akichelewa kukojoa wakati wa tendo la faragha. Hii ni siri ya wanaume. Wakati wa kufanya mapenzi inaweza ikatokea mwanamke akachelewa kukojoa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa uweze kuvifanya ili mwanamke aweze kukojoa, na pia ni mbinu ambayo huwa inafanywa na wale mafundi ambao wanajua kufanya mapenzi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea wewe mwanaume hii siri ili uweze kumfanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka hata kama atakuwa amechelewa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza kufanya hivi ili mwanamke aweze kukojoa kwa haraka sana. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kuna mbinu au kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya endapo kama mwanamke atakuwa amechelewa kukojoa wakati wa kufanya mapenzi. Jambo la kwanza, anza kupampu taratibu ukiwa unazungusha kiuno kushoto na kulia. Yaani unapoona mwanamke amechelewa kukojoa, basi unaanza kupampu taratibu ukiwa unazungusha kiuno chako kushoto na kulia. Nafikiri unaelewa kwa jinsi maana ya kusema kuzungusha. Yaani unakuwa unazungusha kiuno chako kushoto na kulia. Hii ni mbinu ambayo itamfanya mwanamke aweze kusisimka katika uchi wake. Kwa hiyo hii ni mbinu ambayo itamfanya mwanamke iwe rahisi zaidi kuweza kukojoa kwa wepesi zaidi na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo unaweza ukaitumia ili mwanamke aweze kukojoa. Lakini jambo lingine unaweza kufanya, chagua staili hizi tatu kati ya mojawapo na kisha uwe unasugua kisimi kwa kidole wakati unapampu kwa uba zito. Staili ya kwanza, mbuzi kagoma, ubavu ubavu na kifo cha mende. Hizi ni staili tatu ambazo zinaweza zikamfanya mwanamke akaweza kukojoa. Lakini hizi staili zipo tatu, lakini hizi staili yani ni kati ya mtu na mtu. Mfano kati ya hii staili ya mbuzi kagoma kwa mwanamke mfupi hafai kutumiwa, lakini ubavu ubavu au kifo cha mende ni sahihi. Kwa hiyo unatakiwa uchague staili mojawapo kati ya hizi tatu ambazo inalenga kumfaa mwanamke uliye naye wakati wa kufanya mapenzi. Na pia staili ya tatu, mtomasi katika sehemu mbalimbali ukiwa unapampu taratibu, kwa maana asilimia kubwa ya wanawake wengi ukipampu haraka haraka steam ya kukojoa ukata. Yaani kama ukiwa unapampu haraka haraka, fahamu kabisa kwamba asilimia kubwa ya wanawake wengi steam ya kukojoa inakata ghafla. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unapampu taratibu ukiwa unampapasa au unamtomasa katika sehemu ambazo zinaleta hisia. Hii ni mbinu mojawapo ambayo itamfanya mwanamke aweze kukojoa hata kama atakuwa amechelewa kwa muda mrefu. Hii ni mbinu ambayo itamfanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi, kutokana na jinsi ambavyo atapata raha na pia atapata msisimko zaidi wakati unapokuwa unapampu taratibu ukiwa unamtomasa katika sehemu mbalimbali. Lakini ukipampu haraka, asilimia kubwa wanawake wengi stimu huwa zinakata. Na pia jambo la nne, chezea kisimi kwa mwogo wako kwa ufundi, yaani katelelo. Yaani unashika mwogo wako unakuwa unapiga piga katika kisimi cha mwanamke, aliyo itamfanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi. Na pia namba tano, jitahidi sana unapotaka kukojoa unachomoa muhogo na kisha unarudisha, itakusaidia sana yeye kuanza kukojoa. Unapohisi kutaka kukojoa, hakikisha unachomoa muhogo wako ili usiwaze kukojoa haraka kabla ya mwanamke kukojoa. Kwa ushauri zaidi na saizi za mapenzi, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo pamoja na ushauri ambao utaweza kukusaidia kwa wewe.